Nilikuwa mahala fulani na mtoto wa kiongozi mkubwa, na mimi nilikuwa nimealikwa ile sehemu kwa ajili ya kutia moyo vijana hapo Dar es Salaam. Ulipofika wakati wangu nilisimama, niliambiwa nisizungumzie dini, nifanye tu presentation kuhusiana na masuala ya vijana. Nilipomaliza nikarudi kukaa, yule kijana wa miongoni mwa viongozi wakubwa akaniambia, ya, unaonekana wewe ni Mwadventista Msabato. Nilijisikia vizuri, nikamwambia, ya, mimi ni Mwadventista Msabato. Unajua mabinti wa Kisabato ni waaminifu sana. Nikafeel proud. Na mimi nikamwitikia, ni kweli kabisa, mabinti wetu ni waaminifu. Unajua nimewahi kudate. Hivi unaelewa maana ya kudate? Yaani nikimkuta kijana wa Kisabato eti anasema mimi na date na huyu. Unaelewa maana ya kudate? Hebu Google leo uone. Kudate ni mahusiano ya kunanili. Yaani ni mahusiano tu kwa ajili ya kunanili. Hakuna kitu kingine. Hamna ndoa, hamna future, hamna nini. Ila tuna nanili, tunaachana zetu. Sasa aliposema kuna binti wa Kisabato nilikuwa na date naye, nikashtuka. Nikasema, he, imekuwaje? Ah, yule binti mwaminifu. Katika waaminifu niliokutana nao yule ni mwaminifu. Nikamwambia, he, hebu nihadisie uaminifu wake. Ananiambia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kabla jua halijazama anakupa. Ila Jumamosi jua likizama, ah, yule binti ni mwaminifu, akupi. Unajua nilijisikia aibu mpaka nikatamani nigailishe, niseme bwana, nilikwambia mimi mchungaji wao, hata sio. Sasa hivi unafikiri huyu mtu huyu mimi nimekaa naye naweza kumhubiri nini kimlete kwa Yesu? Nini nitamhubiri kimlete kwa Yesu? Kuwa mkweli. Lakini hivi siku ile angeniambia hivi, aisema binti wa Kisabato ni waaminifu. Nilikutana na binti mmoja bwana mchungaji. Kila nilipomhitaji yule binti ana msimamo, na watu kama yeye hawapo leo duniani. Na unajua pastor, hapa nilipo natamani yule binti awe mke wangu, ila nilipotezana naye tu. Mimi ningemuuliza tu mkoa gani? Angeniambia Dodoma, mjini, kijijini, mjini. Ningeanza kupiga simu kwa wachungaji. Pastor, Kizota hapo, hebu niulizie binti anaitwa Vero Mwambene. Ili nimpate nijiwe niwe proud, maana mpaka mtu anasema yafaa huyu kuwa mke wangu. Hapo hapo pia ndo ningeanza injili. Ngambia unajua Zaburi 2 fungu la 7, ningetoa na simu. Lakini mtu anakuambia ni mwaminifu Jumatatu mpaka Ijumaa kabla jua halijazama anakupea, Jumamosi akupei. Hiyo dini yako ulitoa wapi wewe mdada wewe? Hivi kwa nini usistand firm? Hivi kwa nini usiwe mdada hata ukija kanisani ukasimama mbele, kila kijana aliyekaa kwenye kiti anakumeza mate? Anasema I wish huyu dada awe mke wangu. Kwa nini unajiheshimu? Kwa nini unajithamini? Kwa nini ni mcha Mungu? Kwa nini huna kashifa? Presence yako mbele tu ukasema haleluya, mpaka wasiotaka unakuta wameitikia kwa sauti amen, amen.